Mazingira Aden Duale amesisitiza kuwa shughuli inayoendelea ya kukata miti katika msitu wa Karura sio njama ya kunyakua ardhi hiyo bali ni juhudi za kurejesha hadhi ya msitu wenyewe. Duale amesema kuwa madai yanayosambaa mtandaoni ni propaganda tu, kama anavyotuarifu Elizabeth Atieno.
Jumamosi saa 5:30 asubuhi, waziri wa mazingira na msitu Aden Duale alifanya ziara ya ghafla katika msitu wa Karura, lengo kuu likiwa kukashifu madai yanayosambaa mitandaoni kuwa kuna njama fiche ya kuuza msitu huo kwa wafanyabiashara binafsi.
Where we standing is where that viral video was taken from. But we will not allow individuals in our country to use fake news, propaganda to mislead the citizens and more so the neighbors, the stakeholders.
Kulingana na Duale, shughuli inayoendelea ni ya kurejesha hadhi ya msitu huo kama ilivyoratibiwa katika mpango wa kuhifadhi msitu huo wa PFMP ambao unapania kuhakikisha kuwa miti ya asili inapandwa katika msitu huo na badala yake kung'oa miti isiyo na manufaa.
As we stand here, this forest, 65% is composed of indigenous species. 35% is of plantation species.
With the restoration, now we have the African eagle back in the forest. There are so many animal species.
Shughuli ya kurejesha hadhi ya msitu wa Karura inaanza kwa kukatwa kwa miti ya eucalyptus na wawekezaji walio na leseni katika idara ya mazingira wanaopaswa kufuata utaratibu wa sheria ya utoaji zabuni ya mwaka 2015. Baada ya hapo, miti inayopaswa kukatwa inaorodheshwa kulingana na mpango wa PFMP. Halafu zabuni hizo zinatuzwa na baadaye miti hiyo inaanza kukatwa.
We have agreed with respectable, recognized timber industry players who are registered with the Kenya Forest Service. Emails were sent to all the members who use this facility.
Shughuli hiyo ya ukataji miti inayofanywa kwenye hekta 5 kila mwaka inaanza kwa kusafishwa kwa ardhi inayohifadhiwa na kutolewa kwa miti isiyotakikana. Baadaye miti ya asili inapandwa halafu unahifadhiwa na kutathminiwa. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Asante sana Elizabeth Atieno kwa taarifa hiyo.